Mama, tumejitahidi kadri ya uwezo wetu na tukamfanyia vipimo tofauti tofauti, lakini mpaka sasa hatujafanikiwa kugundua tatizo lolote lile. Yaani hatujafanikiwa kugundua ni kitu gani ambacho kinamsumbua mpaka amefikia kwenye hali kama ile. Kwa hiyo, kwa ushauri wangu mimi, nafikiri mngejaribu hata kwenye maombi, kwa sababu hii sio hali ya kawaida.
Daktari, kwa maana hiyo mmeshindwa kujua kabisa mwanangu anasumbuliwa na nini? Gozi, unaumwa nini mwanangu? Mbona madaktari wanashindwa kuona? Unaniweka katika wakati mgumu. Mwanangu. Gozi, jamani. Daktari, nakuomba babangu, nenda karudia tena vipimo kwa mwanangu. Ni mwanangu wa pekee na ndo ninayemtegemea peke yake. Nakuomba daktari. Bruno, ongea na daktari amsaidie mwanangu. Arudie kupima vipimo, labda vitaonekana.
Unajua daktari, mimi sikuelewi kabisa. Tena mimi unazidi kunichanganya kwa sababu jamaa wangu alikuwa mzima, ghafla akaanguka chini na inavyoonyesha ugonjwa wake uko serious sana. Alafu unasema hana tatizo lolote wakati mtu amelala pale. Dokta, sisi tunawaamini nyinyi kwa kila kitu, hasa kwenye upande wa matibabu. Sasa ukisema huoni tatizo, unadhani sisi tunafanyaje? Tunaomba utusaidie.
Kitaalamu hairuhusiwi kutoa taarifa yoyote ile ambayo iko tofauti na majibu ya kwenye vipimo. Lakini msijali, kwa kuwa tushampatia huduma ya kwanza kama kumwekea drip ya RL, hivyo nashauri tumsikilizie baada ya muda. Pia nasisitiza sana, msiache kumwombea.
Yani pesa inaondoa utu, mambo yamebadilika, mchana umekuwa kama usiku.
Wewe ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa?
Nimesikia sauti kama ya mtu anaomba msaada, ndo nikainuka kuja kuchungulia.
Ndio kilichokuleta hicho. Yaani wewe umekuja leo tu, hata masaa mawili bado hajaisha, unaweza kuniambia tumesikia sauti. Ni sauti zipi unazosikia wewe? Wakati mimi nimekaa hapa miaka na miaka sijawahi kusikia hizo sauti. Alafu kitu kingine, mimi nilivyokuona nilikuona mwanamke mmoja mstaarabu sana.
mwenye heshima, lakini imekuwa kinyume. Kwa nini? Kwa nini unakosa ustaarabu kwenye nyumba za watu? Haya, mimi nitaamini vipi kama ulichokuwa nachungulia umesikia sauti? Vipi je kama ulikuwa unataka kuniibia?
Ah, kipenzi, hapana, mimi siwezi kufanya hivyo. Mimi nilisikia tu sauti, kwa hiyo ndo nikainuka kuja kuchungulia. Kweli tena, wallahi siwezi kufanya hivyo.
Sikia, ondoka hapo.
Ah, kipenzi, wewe mwenyewe umeniambia niingie saluni nisuke. Ona nimesuka, nimependeza kwa ajili yako. Alafu tena tunafika hapa unaniambia niondoke. Kweli? Kwa hiyo hatutoki tena.
Sikia, kama swala la kutoka mimi nikijisikia mwenyewe nitakutafuta, lakini kwa leo umeshanikata mudi. Naomba uondoke.
Oya Ishki, unajua samata mmoja unachukulia poa, lakini mimi nakubelieve ile ile yani. Ila unachukulia poa ujue. Mimi dakika za mwisho kitao kwa machizi boto wanaona ile Shenzo kwamba ndo ile kashia kufa, kashia fall in love kwa mtoto mzuri. Mimi naonekana mental disease kwa kitaa kwa ajili yako ujue. Oya, mimi nakuelewa kweli, lakini unaangalia pesa tu. Mapenzi sio pesa Ishki. Mapenzi hisia. Afu hisia inatoka kwenye moyo. Lakini wewe mwisho wa siku uangalie hilo. Oya, mimi kitao kwa naonekana mwizi, romance kibao kwamba wewe Shenzo anaiba ujue yote kwa ajili yako unajua. Lakini mimi siangalii hilo kutokana na mimi mwenyewe mtu wa kazi. Sina hela niache kazi. Mimi nikipewa kazi nafanya kazi. Dakika za mwisho mimi hata nikiitwa mwizi hayo mambo mimi sihusikani nayo. Kutokana na mimi napambana kwa ajili yako Ishki.
Hivi wewe Shenzo, ni mwanaume gani haswa usiyekuwa na uelewa? Mimi nishakwambia siwezi kuwa na mwanaume asiyekuwa na pesa. Kwa nini unakuwa king'ang'a wewe? Na kwa nini unaendelea kuforce vitu ambavyo haviwezekani? Sasa nisikilize kwa makini. Unaiona hii nyumba? Naomba iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa. Siku nyingine ukija hapa bila pesa, nitakuitia mwizi.
Oya Ishki. Oya Ishki, njoo basi tuzungumze mamtu. Ishki.
Kulikoni? Mbona makelele?
Bila shaka ndo ndo sister yake Ishi au si? Mnafanana, yani bila hata kuuliza. Asa baridi. Mimi kimazingira unajua Ishki mimi nampenda. Oya mimi namuelewa ile ile unajua. Lakini dakika za mwisho ananiletea vipengele kibao kwa sababu ya pesa. Yaani ananidharau kwa sababu mimi sina pesa. Oya, sasa kupitia wewe mimi naamini kila kitu ile kitanyooka. Si unajua? Muelekeze Ishki, mimi namuelewa. Nampenda. Afu mimi nina future naye yule pale yule. So kama ndo ile akachukulia poa katekilizi kwa mbele mimi muuni kachea sina pesa. Mimi napambana kwa ajili yake. Naruka viunzi kibao kwa ajili yake, muulize yule pale.
Hivi kwa akili zako unavyofikiria, kwa karne hii na maisha haya tulionayo kwa sasa, ni mwanamke gani mwenye akili na utashi wa kujitambua anaweza kawa na mwanaume wa design kama ya kwako? Alafu sio muonekano tu, kumbe hata pesa huna. Hata ningekuwa mimi siwezi kuwa na mwanaume wa design yako. Unajua Kuna mtu kimwangalia tu unajua huyu ni mpambanaji na mchakarikaji, lakini kwako sioni kama kuna future hapo. Mapenzi bila pesa ni sawasawa na mti ulioupanda ukitegemea utakuletea matunda, alafu kawa hauzai. Unafikiria faida yake ni nini? Utakuwa una kazi tu ya kutoa majani yake na kuchafua ardhi. Kwa hiyo unavyofikiria hapo, kwa muonekano wako, unaweza ukawa na thamani kwenye mapenzi? Mwanaume, jitambue, jitafakari, pambana. Tunamhitaji mwanaume ambaye ukimwambia unataka kwenda out atakutoa, unahitaji kula chips na vidali, ana uwezo huo, hata ikiwezekana kupeleka roji za kifahari, uwezo huo anao. Lakini wewe je, unatoboa?
Kuna watu wakiwana.
Sasa ili kusudi uwe mwanaume kamili na mwenye kuheshimika, katafute pesa.
Hizi dharau. Hizi dharau mimi nakwambia, ni mimi nadharaulika kwa sababu sina pesa msela muuni kachia au sio? Oya pesa. Oya mimi nakutafuta kivyovyote vile, mimi naruka na wewe kisela.
Mama, kama ulivyosikia majibu ya daktari, baada ya vipimo hajagundua ugonjwa wote ule kutoka kwa Gozi. Mimi nafikiri tungejaribu kuangalia na upande wa pili napo.
Mwanangu, unavyosema tujaribu upande wa pili, unamaanisha nini?
Mama, mimi nahisi Gozi atakuwa amerogwa. Kwa maana hospitalini haoni tatizo lolote lile. Wewe unahisi kinachomsumbua Gozi ni nini? Hebu mtizame Gozi, haongei wala hajisogezi. Yaani kama mfano mtu aliyeparalyze vile. Kwa ugonjwa huu alionao Gozi, mimi nahisi atakuwa amerogwa tu. Cha msingi hapa mimi naviona, tumtafute mganga wa kienyeji ili amsaidie Gozi, la sivyo tutamkosa.
Mwanangu, na utu uzima huu sijaiamini hayo mambo, lakini itanilazimu nifanye kwa ajili ya kumwokoa mwanangu. Ila sina uhakika kama tukihangaika kwa waganga wa kienyeji mwanangu kweli atapona. Je, unanihakikishia mwanangu atapona kweli?
Wala usijali mama, atapona tu. Kama kule ameshindwa, basi huko ataweza tu, kwa maana hakuna aloshindikana chini ya jua.
Sawa.
Yaani shoga yangu, ukisikia kuja mjini na upepo ndo huku. Yaani mimi nimekuja na upepo. Hey, kuna mzee nimekutana naye huyo ni kiboko. Yaani ana hela. Sijui unanielewa? Yaani nikikwambia ana hela, unajua sikufikiria. Ila leo, yaani leo ndo nimeamini kama yule mzee ana hela.
Ehe, niambie udugu.
Shoga yangu wewe acha tu. Huyu mzee nimekutana naye ile siku nilikwambia nataka kuibiwa. Akawa ananipigia simu, ananitumia vimessage. Mimi wala nikawa sijali, nampotezea. Leo sasa, leo nimekutana naye kanipa 150,000.
We, usiniambie. Shogangu, mbona unaninyanyasa na huo buyu wako? Maana naona unazunguka zunguka tu. Hebu niweke wazi nijue. Inakuwaje paka mtu anakupa 150,000? Tuli, 150,000. We mwacha masiara. Hem, niambie nijue shoga yangu na mimi nione hiyo bahati umetoa wapi mwenzangu.
Shoga yangu, ngoja tu nikuelezee kwa ufupi. Huyu mzee mimi ananitaka.
Leo akaomba tuonane. Tulivyoonana akawa analazimisha niende kwake. Hey, hapo sasa mimi si ndo nikaanza kuleta visingizio. Mara na mchezo nadaiwa vikoba, nikamzungusha. Ndo akaja kunipiga na kibunda cha 150,000 kwenye simu. Shoga yangu niliishiwa pawa. Ikabidi tu nikubali kuondoka naye. Hey. Ila huko kwake tulivyofika kuna mauzauza kibao. Yaani kiasi cha kwamba nilichoka. Yaani mpaka najiuliza nitaweza kweli kuendelea naye huyu mzee japokuwa ana hela. Maana mule ndani kwake kunalia sauti sijui za paka, sijui za mtoto anaomba msaada, yaani sauti za ajabu ajabu. Kiasi cha kwamba mpaka nilikuwa naogopa. Shoga yangu, mimi naona siwezi kabisa kuendelea na huyu mzee. Kama ndio hizo pesa zake, basi mimi nimeshindwa.
Tuli, ulipotoka kijijini kuja mjini ulikuja kutafuta nini? Pesa. Saizi pesa iko mbele ya macho yako, unataka kuichezea. Hao wazee wa mjini, wadada wa mjini hapa sasa hivi wanawaita masponsa. Sijui unaelewa? Sasa wewe kama imekuja bahati mlangoni kwako shogangu, usiichezee. Wewe unaenda nyumbani kwake, mambo sijui ya paka, mambo sijui ya watoto wanalia, watu wanaomba msaada, yanakuhusu nini? Wewe fuata kilichokupeleka, mradi hela anakupa wewe, shida nini shogangu? Hebu acha mambo ya kijijini na wewe hapa mjini changamka, shtuka binti, unaelewa eh? Hivi ushasahau kama tuna mipango ya kupanga? Aya, tutatokaje nyumbani kuhamia kwetu kama hauna hela? Aya, niambie shogangu, mjini hapa una kazi? Una biashara au una mchongo mwingine wote wa kukuingizia hela? Sasa hela ikishakuja kwako, tumia fursa binti. Tumia fursa uliopewa. Hapo nawaza kama ingekuwa enzi zangu mimi, wala hata nisingechezea hiyo fursa. Kwa hiyo nakusina wewe shoga yangu, hiyo ni tunu Mungu kakutunukia. Kwa hiyo usichezee fursa.
Sawa Sterling wangu, nakukubali. Na ndio maana nikasema hata hebu kwanza ngoja nimfikishie ndugu yangu. Wewe kiboko.
Sasa jatia mitano hapa.
Wewe pesa wapatikana wapi? Money, money, pesa ndiyo inayonitesa na kuninyima utu. Pesa.
Mwanaume huna haya wewe, wala hujui vibaya. Hivi Baba Judi, ulivyomaliza mazishi ya mwanao kwa jana ushamaliza kila kitu, si ndivyo? Yaani hujataka kusubiria tatu wala masuala 40. Ukaondoka zako ukaona na kuchelewesha. Eti eh? Habari zako ninazo. Kutwa kucha uko katika sehemu za starehe. Unabadilisha vitambaa wewe baba kama mganga wa kienyeji. Mara kitambaa cheupe, mara kitambaa chekundu, lakini masuala ya mtoto wako kuhusu mazishi, hutaki kabisa kuyasikia na wala habari nazo huna. Hivi wewe ni wa kushindwa kujengea kaburi la mtoto wako?
Mama Judi, kumbuka mimi na wewe ni wazazi. Sasa kifo cha Judi kinavyokuuma wewe na mimi kinaniuma hivyo hivyo. Eh? Yule alikuwa ni mwanetu sote. Usije mimi niko kimya Mama Judi.
Nyamaza wewe. Una uchungu wa kitu gani? Uchungu upi ambao unauzungumzia wewe hapa? Wewe ungekuwa una uchungu, ungeshindwa kujengea kaburi la mtoto wako? Wewe unajikuta una pesa. Mbona hujajengea kaburi la Judi? Alafu unasema eti nina uchungu. Kwa uchungu gani uliokuwa nao baba Judi? Yaani kwanza najuta kukabidhi mwanangu awe mikononi mwako. Jude angekuwa kwangu ningemlinda kama mama yake anavyomlinda siku zote. Nilijua huwezi kumlinda Jude, maana Jude akafa katika mikono yako. Bora ningebaki naye. Wewe unajifanya una pesa wewe. Hizo pesa zako zinatumika wapi? Kazi kutwa kucha kuwanunulia watu mabia tu kwenye mabaa. Na utakuja kufa vibaya wewe baba wewe. Hey, yani sijawahi kuona mwanaume mwenye roho mbaya kama wewe. Puh!
Majudi, kama ishi ni ushirikiano, mimi haina shida. Sio kama nimetelekeza sio msiba wa mtoto ama nimetelekeza kaburi la mtoto, hapana. Ni vile tu mambo yalikuwa yamenibana. Kama kujengea kaburi la mtoto, mimi nitajengea kaburi la mtoto. Na tutashirikiana kwa kila kitu. Umeridhika sasa?
Kwa hiyo kama nisingekutana na wewe hapa barabarani, hizo habari za kujengea kaburi ungezungumzia wapi? Sikia nikwambie baba Judi, umejengea, haujajengea, utajijua mwenyewe.
Pesa inanitesa Mengi unaleta furaha, maumivu karaha. Wewe pesa, wewe pesa wapatikana wapi?
Udugu wangu, hivi unajua sasa hivi sikuelewi. Mimi sijakuzoea hivyo kabisa ninavyokuona. Kwani una shida gani? Hebu niambie.
Tuli bana, mbona mimi niko sawa tu.
Uko sawa wewe? Mimi ina maana sikujui vizuri. Nisikilize nikwambie ndugu yangu, mimi nakufahamu vizuri kabisa. Na kama una shida, mimi naelewa kabisa wakati huu hauko sawa. Mimi naomba tu uniambie, unasumbuliwa na nini?
Kweli siko sawa. Gozi anaumwa Tuli.
Gozi anaumwa? Sasa kuumwa kwa Gozi na wewe kutokuwa sawa kunahusiana na nini?
Unajua Gozi kwa sasa amekuwa ni mtu wangu wa karibu sana. Ndio maana hata familia yake imenihusisha kwenye ugonjwa wake. Na hata kwenye kikao cha mwisho tulipoongea, tulidiscuss kwamba inatakiwa pesa. Na mimi nimejitahidi kadri ya uwezo wangu. Nimepambana nikapata nilichopata, nikatuma kwa hospitalini, nikiamini kila kitu kitakuwa sawa. Lakini kilichotokea, napata taarifa kwamba hospitalini ugonjwa hauonekani.
Sasa inakuwaje ugonjwa usionekane na aliyakuwa umesema anaumwa?
Hapo sasa ndo mimi na wewe hatujui.
Kwa hiyo sasa inakuwaje wanafamilia?
Lakini hata hivyo nilikuwa nataka nifanye mpango, nikutane na Bruno na mama, tujue tunafanya nini kwenye hili.
Makubwa. Kwani unampenda Gozi eh? Maana sikuelewi unavyojishughulisha kama umezaliwa naye.
Hata mimi mwenyewe sijui. Lakini Tuli, kwani kumsaidia mtu ndo unamaanisha unampenda? Msaada unatokea tu. Unajua mimi nina huruma sana, sipendi kumuona mtu anataabika.
Sawa. Kumbe mtu akipata matatizo anatakiwa umsaidie. Mimi nipo hapa, tutajua tu.
Pesa inanitesa, money, money, pesa inanitenga na marafiki.